Sheikh Abeid Amani Karume alifanikiwa pia kuoa, tumefahamiana, na alimoa Bibi Fatuma Karume mwaka 1947. Tumefahamiana. Bibi Fatuma Karume alifanikiwa kupata naye watoto watatu. Asha binti Karume ni mtoto wa kwanza ambaye huyu katika historia hatumfahamu kwa sababu si sana kueleza historia ya huyu mtoto Asha kwa sababu alipita kwa muda siku tatu tu. Mtoto wake wa pili alikuwa ni Mheshimiwa Rais mstaafu wa Zanzibar Amani Abeid Karume. Hii ni picha ambayo imepigwa mwaka wa 68 wakati huyu ana umri wa miaka 10. Bado very very young. Umefahamiana? Huyu amezaliwa mwaka 1948 na huyu mtoto wake wa pili anaitwa Mheshimiwa Balozi Ali Karume. Ameshakuwa balozi katika nchi tofauti tofauti na katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa sasa ni waziri wa vijana, sanaa na utamaduni.
Okay.
Amezaliwa mwaka 1950 Mheshimiwa Ali Karume.
Ali Karume.
Ali Abeid Karume, Amani Abeid Karume. Na tukumbuke Mheshimiwa Amani Abeid Karume ana mtoto ambaye ni maarufu sana kule Tanzania bara anaitwa Fatuma Karume.
Fatma Karume.
Fatuma Karume baba yake ni huyu.
Abeid Amani Karume.
Ni Amani Abeid, Fatuma Amani Abeid Karume.
Ah, okay. Baba alikuwa ni Amani.
Amani. Mzee Karume ni mjukuu wake Fatuma Karume. Hapo pazuri eh?
Eh, hapo pazuri nimekupata.
Sheikh Abeid Amani Karume licha ya kuwa rais pia alikuwa ni mwana mkulima mzuri sana. Mwaka 1966 aliwalika wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka Tanzania bara kule kuja kukagua shamba lake la migomba ambalo lilikuwa linapatikana Mbweni. Sawa? Na hii ni picha ambayo imepigwa mwaka 1970. Zanzibar ilipata ugeni wa rais Yugoslavia Bwana Broz Tito ambaye alikuja na mke wake Jovanka Tito mwaka 1970. Huyu ni Bibi Fatuma Karume ambaye ni first lady wa Sheikh Abeid Amani Karume.
Very beautiful.
Kweli.
Very beautiful, very beautiful.
Mheshimiwa Abeid Amani Karume alikuwa ni mpenzi sana wa mpira wa miguu kama ambavyo nimeambia, mwaka 34 aliunda timu ya mpira wa miguu. Huu ni mwaka wa 1971 ambapo Sheikh Abeid Amani Karume alikwenda London kwa ajili ya kuvishwa medali ya membership ya timu ya Manchester United Wanderers players on that time. Na hii ni baiskeli ambayo Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa anatumia katika harakati zake kabisa.
Mali yake.
Sheikh Abeid Amani Karume alipata baiskeli tangia kipindi cha miaka ya 48 kuanzia 50, ambazo baiskeli hizi zilikuja kama zawadi tu kutoka kwa Mwingereza kwa ajili wa viongozi wale wanaotaka kusupport zile harakati za kisiasa. Tukumbuke Mwingereza mwaka 1950, kuanzia miaka 50 waliamua kuzipa nchi za Afrika au nchi ambazo wamezitawala zile uhuru wao. Tumefahamiana? Na hii ilitokana na kule kuanguka kwa uchumi wao baada ya vile vita vikuu vya dunia. Sawa? Kwa hiyo nchi za Afrika ile ya kaskazini zote miaka ya 50 ilikuwa zimeshapata uhuru wake, na Zanzibar miaka 1957 alikuja Bwana Walter huyo ambaye ni Mwingereza, alikuja Zanzibar kwa ajili ya kueneza siasa, manake elimu za chaguzi, ili nchi zipate uhuru wake kupitia njia ya amani kwa kufanya chaguzi. Vyama mbalimbali vikafanywa, vikaundwa, ikiwemo Afro Shirazi Party. Tuko pamoja?
Yeah, tuko pamoja.
Sheikh Abeid Amani Karume alikaa katika uongozi wake kwa muda wa miaka 8. Mwaka 1972 Sheikh Abeid Amani Karume alipigwa risasi na kuuawa wakati anacheza bao hili aina ya zumna. Sawa? Bao hili ilikuwa ni ada ya Sheikh Abeid Amani Karume pamoja na hawa viongozi wenzake kucheza bao majira ya jioni. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 7 Aprili mwaka 1972 majira ya saa 12 ndipo yule muuaji alipokuja na akamiminia Sheikh Abeid Amani Karume risasi 8, risasi ambazo ni sawa na miaka ya uongozi aliyokaa Sheikh Abeid Amani Karume. Huyu mheshimiwa ambaye alikuwa anacheza Sheikh Abeid Amani Karume anaitwa Shaha Kombo, alikuwa ni treasurer wa Afro Shirazi Party. Lakini hapa tuko na Muhidini Ali Omar, yeye alikuwa ni mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka Zanzibar, na Mheshimiwa Thabiti Kombo alikuwa ni mwenyekiti wa Afro Shirazi Party. Ibrahim Sadala alikuwa ni elders wa Afro Shirazi Party. Mtoro Rehani Kingo alikuwa ni meya wa jiji la Unguja, na kule Mheshimiwa Abeid Amani Karume rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tukija katika sehemu hii hapa, ni sehemu ambayo inatuelezea orodha ya marais wa Zanzibar ambao wamekaa kuanzia mwaka 1964 mpaka sasa. Rais wa kwanza ni Sheikh Abeid Amani Karume. Huyu ameongozwa kwa muda wa miaka 8.
1964 mpaka 1972, na nafasi yake ikachukuliwa na Sheikh Aboud Jumbe Mwinyi ambaye huyu ameongoza kwa muda wa miaka 12, mwaka wa 72 mpaka mwaka wa 84. 84 mpaka 85 Zanzibar ikaongozwa na Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi ambaye Mwinyi huyu ameongoza Zanzibar mwaka mmoja, 85 mpaka 1995 akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili baada ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumeelewana? Na nafasi yake ikachukuliwa na Sheikh Idris Abdul Wakil, ameongoza kwa muda wa miaka 5, mwaka 85 mpaka 90, 90 mpaka 2000 Mheshimiwa Dr. Salmin Amur Juma Komando, kama mnamsikia katika historia. Jembe hilo. Sawa eh? Na mwaka wa 2000 mpaka 2010 akaja mtoto wa rais Amani Abeid Karume ambaye yule pale ni baba yake, na currently tupo na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein. Hapa tuko na baadhi ya vifaa vya Sheikh Idris Abdul Wakil, ambapo hii ni miwani inasadikika aliyokuwa anatumia kwa ajili ya kusoma Qur'ani. Alikuwa ni shekhe mkubwa sana, na mwaka wa 88 alipata nishani kutoka kwa Jumuiya ya Waislamu East Afrika Mashariki ambayo ilikuwa makao makuu yake ni Dar es Salaam, na hii ni nishani ambayo alipewa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka wa 86 kwa kuhudhuria miaka 10 ya adhimio la miaka 10 ya Afro ya CCM pamoja na miaka 20 ya adhimio la Arusha. Ni zama za siasa, ambapo zama za siasa hizi zina back to karne ya 16 pale ambapo Mreno aliondoka kuja Mwingereza. Lakini kabla ya kuja Mreno, Zanzibar pia ilikwisha tawaliwa of course na hata wale wa Persians kutoka Iran walikuja Zanzibar. Na wa Persians kutoka Iran waliokuja Zanzibar, hao walijenga msikiti mdogo sana unapatikana kusini mwa kisiwa cha Unguja, kuna sehemu inaitwa Kizimkazi. Huko msikiti wa kihistoria tangia karne ya 14 msikiti huo umejengwa mpaka sasa upo na bado unatumika kama msikiti. Lakini Wareno walipokuja Zanzibar karne ya 14 mpaka 16, wao walijenga kanisa dogo katika eneo linaloitwa Ngome Kongwe. Mnapafahamu?
Yes, tumekwenda jana.
Ngome mmekwenda jana. Kwa hiyo Ngome Kongwe kuna sehemu mbili. Kuna sehemu ambayo kuna kama mabenchi, kuna show inakuwa zinafanyika, na kuna ule upande wa pili. Ukiangalia upande ule wa pili wa nyuma, ukiangalia huko kule kwenye ule mnara kwa mbele huku, utaona kama kuna foundation. Ile foundation ilikuwa pana kanisa pale la ajili ya Wareno ambao walikuwa wanafanya ibada. Baada ya kuja Mwingereza karne ya 17, ile kanisa alilivunja na akajenga ile fort kwa ajili ya defense, ili pale atapokuja tena Mreno basi ni rahisi sana kumwataki. Sawa? Hichi ni kijumba cha Kisonge. Kisonge kwa Zanzibar ni mji ambao una historia kubwa sana. Ndio maana hata huu mnara ukasimamishwa katika eneo la Kisonge. Hii nyumba ni nyumba ya Sheikh Abeid Amani Karume ambaye alijenga mwenyewe, na mpaka sasa nyumba hii ipo hai. Inapatikana hapo nyuma tu, block namba 4 nyuma inapatikana hii nyumba, mpaka sasa ipo hai. Nyumba hii iliunganisha chama cha Afro Shirazi Party, chama cha Shirazi Association na African Club kufanya Afro Shirazi Party.
Ilifanyika hapa.
Ilifanyika katika nyumba hichi tarehe 5 Februari mwaka 1957. Hii ni santuri ambayo ilikuwa inatumika kwa ajili ya kupiga mziki. Sheikh Abeid Amani Karume alikuwa anatumia santuri hizi, na santuri hizi zilikuwa zinapiga nyimbo za Siti Binti Sadi. Siti Binti Sadi ambaye ni mwanatarabu wa mwanzo Zanzibar. Huyo Bikidude manake karithi kutoka kwa Siti Binti Sadi. Tumefahamiana? Hili ni vazi la Mzanzibari. Vazi la Mzanzibari linatoa maana kwa njia tofauti tofauti. Vazi la Mzanzibari kwanza, wearing style yake inatoa maana, lakini pia kanga lazima iwe kuna ujumbe ambao unasomeka. Sawa? Vazi hili lilitumika kwa ajili ya siasa. Hii ni nembo ya chama cha Afro Shirazi Party. Na hadi sasa, hadi leo, ikifika kipindi cha kampeni zitatoka kanga kwa ajili ya chama cha CCM au CUF, ACT Wazalendo na vinginevyo. Sawa?
Zitatoka kanga.
Lazima zitoke kanga. Lazima kwa Zanzibar lazima ziwepo kanga. Na kanga hizo lazima zibebe ujumbe. Ujumbe huo unapiga kampeni kwa chama fulani. Tumefahamiana eh? Kwa kanga hii ilikuwa ni kwa ajili ya Afro Shirazi Party. Kanga hii ina ujumbe nasema, kunywa maji ya kisima uburudike moyo. Hapo wenye akili wameshafahamu zamani kwamba tunatakiwa tuchague Afro Shirazi Party ili tupate maendeleo. Sawa eh? Lakini pia vazi hili la kanga Liko na ujumbe. Ujumbe wa kanga inakuwa ni kuhamasisha, kuburudisha, kufurahisha, lakini pia kukosoa jamii. Lakini pia kanga hizi zinakuwa zinatumika kwa ajili ya mabibi zetu na mababu zetu walikuwa wanatumia hizi kanga. Kanga hizi kwa ajili ya kucommunicate, kwa sababu before ya hapo ilikuwa mabibi na mababu wanapenda sana kukaa na watoto kwa ajili ya kutoa story. Tumefahamiana eh? Lakini pale babu anapomhitaji bibi au bibi anapomhitaji babu, of course bibi hawezi kusema kwa mbele ya wale watoto, basi anavaa kanga katika staili fulani, na staili ile itamwita babu kwenda zake ndani na watoto ili waende wakalale. Tuko pamoja eh? Hii kanga inasema Hamadi kibindoni, silaha mkononi. Hamadi ni jina la mtu, kibindo tunafahamu.
Kibindo. Mfuko.
Yes, kibindo ni kwa sasa maana yake ni mfuko. Lakini hata kuna wale zamani ilikuwa wanaweka kama hapa kuna kama kapochi fulani, kile ni kibindo. Lakini kibindo hasa asili yake ni hii sehemu ya nguo ambayo tunapeta hivi, au hata kanga inakuwa inafungwa fundo. Vile vyote ni vibindo.
Okay.
Kwa Hamadi kibindoni maana yake unatakiwa uwe uko na hakiba ambayo unaweka katika kibindo chako wakati unatoka unaelekea pengine safari fulani. Lakini pia silaha mkononi, unatakiwa uwe na silaha. Limetokea tatizo linahusu pesa, basi unatoa kibindo chako, una solve lile tatizo kupitia ile hela. Lakini pia kama uko na silaha limetokea tatizo, basi una attack kile ile hatari ambayo imetokea kutumia ile silaha ambayo upo nayo.